Shem, mambo.
Fresh dogo vipi? Karibu. Wewe.
Kada. Mambo.
Poa, niambie.
Tunaweza kuongea mara moja?
Ah, si baadaye kama kawaida.
Blaza, unajua unachokifanya kada hapa sio kitu kizuri unajua. Haya mambo ya kumleta mwanafunzi ama na mifumo yake mchana kweupe jamii sina tuchukuliaje?
Wewe ni mwanamke wa ndoto zangu, nakupenda sana. Na nikikutazama hivi najisikia amani sana. Napenda macho yako. Kapoa. Nakupenda sana.
Mabusu.
Hebu niambie, ninapopata pesa nikununulie nini?
Ununulie nini? Ukipata pesa nipe. Alafu mimi nitajua naenda kununua nini.
Au sijali, mimi napambana kwa sababu yako.
Mimi unajua nataka pesa.
Naomba nikukumbatie.
Kwa hiyo
Lakini usije ukafanya ubabai, unamaliza shule alafu nakuta hivyo vitu hamna. Mimi navumilia sana unajua.
hamna, siwezi kudanganya.
Serious.
Kweli.
Kweli. Ashe siku ikifanikiwa yani bora babangu afe wewe ubakie. Nakupenda sana.
Maya, nakupenda pia.
Nakupenda. Niwahi kazini sasa.
Sawa.
Nakupenda.
Baadaye.
Haya baadaye.
Yaani unasikia mdogo wangu? Hili jambo mimi mwenyewe naliona tu, naliangalia lakini
Afa ajihurumii.
jambo linaumiza sana mzee.
Yaani ajihurumii. Kwa miaka 30 sasa hivi unajua hapo mama ana masiala.
Linaumiza sana.
Oya, unajua kale unajikuta nani mwana?
Kwa nini unaniuliza hivyo?
Yaani sio kama nani, sikia nikwambie ndugu yangu, unachokifanya mimi sijapenda na sipendi. Sikiliza nikwambie, masuala kutuletea mwanafunzi hapa na uniform yake mchana kweupe huu, saizi sisi jamii inatuchukuliaje?
Sikiliza nikuelekeze. Mfano wewe ningekuwa pale pisi imekuja upande wako, ungefanyaje?
Yaani achana na ofisi wa nini babu, kwa ofisi gani pale? Msikiliza nikwambie, wewe jihurumie hapo ulipo, sijui una miaka mingapi? Sijui 10, sijui 60, 30, 40. Una 30 ya mama. Wewe una miaka mingapi wewe?
Chana na hivyo vitu vitakuumiza kichwa, chana navyo. Hizi ni starehe, starehe haziingiliwi.
Poa.
Ah.
Daka. Hebu kaa hapo bwana. Kaa hapo. Hebu naombeni mnisikilize vizuri yani. Ushanielewa mdogo wangu? Naomba mnisikilize vizuri.
Anazingua bana, ongea naye bana.
Sawa anazingua. Hebu naomba mnisikilize vizuri. Mdogo wangu yule mwanafunzi au sio mwanafunzi?
Hebu nisikizeni vizuri. Mimi siwapingi katika kauli zenu. Lakini ifikie kipindi mtu akuelekeze katika mazingira ambayo unajua kabisa haya ni sahihi. Wewe babu wewe unanifokea mimi, wewe unanifokea katika mazingira gani?
Yaani unapenda fanya kata ofisini kwani hapa kwako?
Na naombeni mnisikilize sasa, mimi si kaka yenu jamani. Eh? Jamani, mimi si kaka yenu nyinyi.
Anakela huyo. Yaani hata afikiri.
Huyu dogo anakuonea huruma wewe. Wewe ujionee huruma, ila dogo ninachokwambia yule pale mwanafunzi.
Ni mwanafunzi lakini huyo mamangu.
Na hiyo ni miaka 30.
Huyo mamangu huyo mpaka nione huyo.
Kaka, sikiliza nikwambie.
Huyo mamangu.
Mimi sio mama yako, sio baba yako, sio ndugu yako. Lakini sikiliza nikwambie, ninachokiona mimi, wewe unataka kwenda ukale chakula kwenye sahani ya bati, kikombe cha bati. Si ndio?
Kwa sababu hapo unavyoniambia mimi naelewa, sio kwa sababu mimi understand. Naelewa vizuri. Lakini unaniambia ni kama unanifokea, yani kama elewa, yani kama una uchungu sana, yani kama oya babu. Mimi wewe usinifuatilia maisha yangu, sitaki kufuatiliwa.
Kada. Kada, kada, kada. Hebu tulia mdogo wangu. Yule kweli ni mwanafunzi. Yule sio mwanafunzi?
Sawa mwanafunzi, lakini sasa isiwe kama oya babu, wewe siku tutapigana mpaka asubuhi.
Ila
Mpaka asubuhi tunapigana.
hebu mwacheni shetani kwanza apite.
Mimi namuelekeza kwa faida yake na familia yake.
Blaza, hapo siku nitapigana naye huyu. Huyu.
Sita ingia ofisini.
Huyu ipo siku nitapigana naye huyu. Haki ya Mungu.
Ingia ofisini.
Huyu anapenda kunifuatilia kwenye mambo yangu kinoma blaza.
Achana naye.
Mwelekeza.
Ingia ndani.
Fresh. Ile siku kunifuatilia. Wewe blaza, mimi nifungulie mwanzo, niambie nifungue nini sijui kuna kitu kimekuja.
Hebu subiri, kuna gari iko pale, fungua tairi.
Lakini mwambie asinifuatilie.
Haya basi, achana naye.
Kubwa ni kupambana kaka. Asante.
Piga vitu, piga vitu.
Eh?
Ah, kula ndugu yangu. Kula, kula bwana.
Ah, nyama umetoa mbili au?
Dada, dada, mbona nyama mbili hapa? Naomba pilipili hapo. Kwa ndugu yangu wewe una pa kulala.
Bora hapo. Ala kikubwa tupambane mwanangu. Mimi naamini kama tutashirikiana katika kila jambo. Unajua maisha sometimes.
Mahusiano ndio atafanya tu.
Samani watoto wangu. Nilikuwa naomba hela maana natoka kidogo na waacha tu hapa dada.
Ah, hela. Haina shida mama.
Mpeni afu nyewe mnaendelea kula. Samani lakini.
Ah, usijali.
Samahani mama, ni bei gani?
4,000 tu.
Kuna sahani zote mbili. Haina shida.
Ila chakula mmekionaje?
Ah, chakula kitamu sana.
Ah, yaani chakula ni kizuri. Yaani mimi nishakuwa mteja wenu kila siku.
Karibu. Ah, hamna shida, njoo kae huko.
Kaya, najikunja.
Chakula kizuri sana mama.
Yani hapa ukitaka chakula super njia panda Kizudi. Kwingine ugali kama hivyo unautia amira. Ukila kidogo tumbo.
Kama hela hamna.
Vipi baba?
Uone la vipi?
Vipi baba?
Yaani mama, hela niliweka huku, sasa nashangaa tena haipo.
Yeah. Unasema? Alafu nyewe mnataka kuniletea masiara, si ndio?
Ah, hamna mama eh.
Au ni masiara mnayaleta? Naombeni pesa. Yaani mimi siwaelewi. Siwaelewi kabisa. Naombeni hela.
Ah, tunakugea mama.
Naombeni.
Hela sioni.
Hela uioni?
Hamna hela ndugu yangu. Mama, hela nilikuwa nimeweka huko kwenye mfuko, lakini sasa sioni.
Sihitaji ngonjera. Naombeni hela niondoke. Kuna sehemu naenda kuangalia oda huko. Sipo tu kwa ajili ya kumhudumia mtu mmoja hapa.
Ndio maana mambo ya kula chakula bila kulipia sasa kaji hapa.
Hamna.
Oya nyie.
Mimi hapa sina hela.
Mnajua nyie mnachokifanya hapa siku ya leo mtaifidia. Naombeni pesa yangu.
Mama, hela tulikopo nayo.
Yaani naomba hela bado mnaendelea kula. Hizo si dharau hizo. Hizo ni dharau hizo. Naombeni pesa yangu. Naona tena heshima imetoweka. Naombeni hela yangu.
Yaani mama, hela tulikopo nayo lakini nahisi kama
Sihitaji ngonjera, nataka hela yangu. Mimi nimekuja kufanya biashara, sijaja kuuza sura mjini hapa. Sijui mnanielewa? Tena naomba mnisikilize kwa makini. Hivi nyie ni watu gani msiokuwa na huruma? Amtuonee huruma mama tunavyohangaika. Usiku kucha hatulali. Eh? Mtu kombola kwa macho na lala la salama. Sikiliza niwaambie, naombeni pesa yangu.
basi mama, subiri, kuna mtu nimpigie hapa.
Mimi hainihusu, ninachotaka pesa yangu. Sawa? Pesa yangu ndio ninayotaka mimi. Sihitaji nini wala nini. Nyie ni watu wa design gani? Hebu no.
Sasa mama, hiyo simu nataka nimpige mtu anitumie hela, sasa unaichukuaje?
Sikiliza niwaambie, mtakapopata pesa yenu, mtanipigia hii simu yenu, mje kuchukua simu yenu mnipe hela yangu.
Umo.
Hivi nyie ni watu gani msiokuwa na imani nyinyi? Eh? Wakina mama tunahangaika kama mbuzi wa rubadili, hatulali. Saa 9 tuko macho. Eh?
Yaani mama, yaani hiyo si
Leo mnakuja kula bure hapa.
Yaani kimama nini unachukua simu ya 300,000 kwa ajili ya 4,000?
Hey, sasa sikiliza kitu niwaambie. Ulizeni hapa njia panda Kizudi koti. Eh? Mimi ni mtu wa design gani? Kwanza sinaga ugomvi na wateja wangu. Na washangaeni nyie ni watu wa design gani? Eh? Hivi jinsi ulivyo wewe Sharubaro wewe unakosa funde mfukoni.
Sina sasa.
Kama huna basi na ndio simu sitoi na jeuri zenu zitawaponza. Angalie wewe. Kofia kama ganda ya chungwa.
Chukua hiyo simu, chukua.
Alafu viburi vyenu wanyie. Kwamba kuja kula kunifanyia makusudi. Sasa sikiliza, mimi ni mwanamke kweli lakini ni jeshi la mtu mmoja. Eh? Au mmeambiwa mimi natoa misaada kwa watoto yatima? Mnaleta maigizo si ndio? Eh? Ulizeni, ulizeni. Hapa njia panda Kizudi hapa hamna sio nijua. Hii ni namba ya kazi. Tena sikilizeni niwaambie. Naomba pesa yangu mniletee. Sina haja ya vimeomeo. Ila ina hapa tu fundisho. Siku nyingine mnapoenda sehemu muwe makini. Sina shida ya simu wala nini. Mnaniangalia vipi? Yaani mmekuwa nyewe mnakuja kula mmejitanua kabisa na mbwa muone hata aibu. Wamama kama sisi tunahangaika hatulali. Eh? Vijana mna nguvu. Hicho chakula hicho mtakula kitashuka taratibu.
Mama.
Nyewe kuleni, lakini mtanitafuta na mtachukua simu yenu.
Kaka.
Mahaba. Kidawa.
Abe.
Njoo.
Abe.
Pole na masomo kwanza.
Asante.
Hivi Kidawa? Unaweza mpaka ndio mwingine anashindwa kuzungumza. Kuna nini Kidawa unashindwa kuona huruma na mimi? Wewe si mtu mzima sasa hivi unajua baya nzuri wewe. Sasa wewe Kidawa usikanione mimi huruma. Wewe utamwonea nani huruma? Unajua Kidawa natumia nguvu nyingi sana kwa ajili yako, unaelewa hiyo? Mimi napambana mpaka inafikia hatua nusu ya maisha yangu nayauza upate elimu tu. Alafu ukizingatia unajua mimi sijasoma. Mimi sina kazi ya maana, sijaajiriwa na serikali yote. Sio umeelewa? Mimi na force kinoma Kidawa. Kidawa, unakuja kusahau kama mimi ndio baba na mimi ndio mama kwako. Si niongee na wewe?
Kwani kaka nimefanya nini?
Wewe ulichokifanya hujui?
Mimi sijui.
Wewe umetoka wapi?
Tusheni.
Tuseni. Unanifanya mimi mtoto. Kwa hiyo ulikisimama na pale yule ndio headmaster ama ndio yule mkuu wa darasa yule? Au mimi naongea nao unajua unacheka? Wewe, njoo.
Kaka mimi sicheki kaka.
Sikilize Kidawa. Unajua usilazimishe nifanye vitu ambavyo sikutaka kufanya. Wewe unaogopa moto. Mbona anakupelekea moto uogope? Eh?
Kaka unaniumiza kaka.
Kidawa. Kwa hiyo unataka mimi jamii nichukuliaje? Na kunyanyasa. Unajua Kidawa utanipeleka Segerea. Yaani kuna nini hapa nisikie ufe Segerea? Ukonga hiyo kimungu lai mwaka huu napata bahasa mimi. Mimi napata bahasa mimi Ukonga mimi. Njoo. Unaendelea kucheka. Kwa mimi hapa nichekesha. Mimi nachekesha.
Unaniumiza kaka usini.
Nisikilize Kidawa, nisikilize. Naomba uniambie ukweli usinifiche kitu. Yule mshikaji toka umeanza mahusiano naye una muda naye gani?
Yule mwezi
Eh. Mwezi. Kwa hiyo tayari mmeshakuchikuchi mara ngapi mpaka sasa hivi? Usinifiche kitu. Kibaharia, kiaskari, kisera, usinifiche kitu Kidawa.
kimara tatu.
Mara tatu. Ina maana ushakuwa konki, yani mzoefu. Nini?
Bahati mbaya.
Bahati mbaya mtu umemvuta kabisa kama njiwa vile, mambo ya serikali kuchikuchi hutaki Kidawa, uto haramu ule umepata wapi mdogo wangu? Hivi ni oya.
Iki mama.
Ndio kupiga ndoo.
Kaka unaniumiza.
Mimi sasa nisikilize. Mimi nakuonya kwa mara ya kwanza na mara ya mwisho Kidawa. Kidawa mtu anipeleka Segerea. Mimi nakuelekeza Kidawa. Sijui mnaelewa? Mimi sipendi kukupiga. Mimi kuna muda nikikutazama Kidawa na nikumbuka marehemu mama tu. Sijui mnaelewa? Hebu jaribu kuwa na huruma na mimi hata kidogo tu. Hayo mambo Kidawa ndogo wangu tuyakuta. Maliza shule kwanza. Unajua kuna muda mwingine unalazimisha vitu ambavyo sio. Wewe Kidawa mimi ndo kufanya tukio. Hivi mimi nitakuja kumchukia. Alafu mchizi mwenyewe likatembea naye yule. Msikaja na mbele wa nyuma atakupa nini yule? Fundi magilizi tu anachezea chezea wawili yule. Kwa hiyo unaona umemaliza si ndio? Au umeenda kusoma mapenzi? Swali la mwisho. Umejaribu kutumia kinga ama umeenda kavu kavu? Kinga hujakumbuka. Kavu kavu. Au wewe pipi na maganda. Hongera mdogo wangu. Unachokitafuta utakipata. Ila mimi nakuhakikishia Kidawa. Yaani pa umepigwa chini umejaa juu. Kidawa mimi ndo siku ya kwenda Segerea. Mimi namalizana na wewe vizuri tu. Faa. Wewe potea ingia ndani hapo. Badilisha nguo. Alafu nenda kafukuzia tembele. Leo mchongo tembele leo. Umeelewa? Fukuzia tembele songa dongo. Kwa nini nikachukua na nili huku? Nikaongeze mikuki. Simu juu mtoto atakuja kunipa lawama huyu.
Maimuna. Vipi shoga yangu? Umenitoa nyumbani ayai, nilikuwa nimelala mimi nimejifunika shuka na baridi. Oh, ji njoo, ji njoo. Nakuja hapa tunaangaliana. Ehe, nige basi wewe huyu. Unataka kuniambia nini? Kuna nini?
Je, na matatizo?
Sasa matatizo sikaambiwa kila binadamu. Au kwa sababu tunanenepa unajua si shida hatuna.
Mimi naona kama yangu amezidi. Mimi naona kama ndoa inanishinda hivi.
Inakushinda? Unamaanisha nini?
Naona tu ndoa inaelekea kunishinda.
Kwa nini unasema hivyo?
Ndoa inanishinda kabisa. Yaani je, kwa nilichokiona leo? Story ndefu.
Namuona mume wangu, shemeji yako wewe. Nimeenda kazini kwake nimkuta yuko na mwanafunzi.
Sasa kwani kumkuta na mwanafunzi ndo nini Maimuna? Hebu acha kuweka imani potofu. Pengine labda huyo mwanafunzi alikuwa anapita tu na pale ni kazini. Si yupo barabarani pale shemeji au? Yeye yupo kazini, mwanafunzi si anapita njia au?
Je, uelewi rafiki yangu, bora angepita njia ningesema labda kamwamkia. Mimi nakuta wamekumbatiana, wanakisiana. Yaani unacheka tena yani.
Haki ya Mungu. Nacheka na unanifurahisha. Kwani mimi mwenzako chanzo cha kuachana na yule bwana ni nini? Kwa sababu ya mawazo, masuala ya kutiana mawazo, mimi mwenzako siwezi. Sijui umeelewa? Cha kukushauri kitu hiki, huyo bwana mtimue. Huyo sio mwanaume hata kidogo.
Ehe, Mai. Hawa ndo aina ya marafiki zako. Kwa hiyo unataka kuniambia marafiki zako ni wakileo. Kwa hiyo huyu naye ni aina ya marafiki zako, si ndio?
Mume wangu.
Mke wangu.
Hivi kati ya mimi na yule mwanafunzi anayekuridhisha nani?
Eh?